Kuna wasanii ambao wanajaribu kupush Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine. Natamani kujua BASATA recently imeweka utaratibu wote wa kuwapongeza watu, kutafuta namna ya kukaa nao hata chini. Mtu kama Rayvanny alikuwa, kuna kipindi alienda Ufaransa by the way.
Ufaransa.
Diamond kuna kipindi pia naye alikuwa Ufaransa, juzi tu alialikwa na nini.
Juzi tu hapo.
Kuna wasanii wengine ambao wanaendelea kupush, wanafanya vitu vikubwa, wanaipeperusha vyema kidogo bendera ya Tanzania. Kuna utaratibu wote BASATA ambao umeweka wa kuwaangalia watu, kuonana nao, kutumia mbinu ambazo wao pengine wanazozipitia hizo hizo zitumike kwa wasanii wakina Diamond ambao na wenyewe ndo wanakuja na nyinyi ndo mnawashika mikono hao, kwamba bana, kaka yako Diamond alifanya hiki na hiki na hiki na hiki, huyu alifanya hiki na hiki na hiki. Kuna hiyo utaratibu?
Of course ndio. Utaratibu tunao na naweza nikasema kwa sasa hivi utaratibu pekee na mkubwa ambao tunao ni wa tuzo za muziki za Tanzania TMA. Na hizi ndio tunazitumia mara nyingi kuwapongeza wasanii ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambako mwaka jana ambayo tuzo yake inabidi ifanyike mwaka huu, tunatarajia kuifanya mwezi wa 8. Kwa hiyo wasanii wote ambao wanafanya mambo makubwa na tunayaona, tunaamini kwa sababu Watanzania ndio huwa wanawapigia kura. Na kama ulivyosema na nyinyi mnawaona na sisi tunawaona, tunaamini tutawapongeza kwa namna hiyo.
Inabidi wewe tuzo tena hapo muone kama mtazua kizaazaa.
Taharuki.
Yaani kwamba tuzo inakuwaje hiyo kipengele chake?
Ya, kwa sababu sasa tuzo no, ile tunasema ile tuzo ya muziki Tanzania, Tanzania Music Awards. Ile ni tuzo ya ubora ya ku celebrate mafanikio ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka husika. Na msanii tunapimaje amefanya vizuri sio kwa ngoma zake tu kwamba amerelease, lakini anaporelease watu wamezipokeaje, lakini na namna gani anafanya kazi kwenye career yake ndani na nje ya nchi. Ndio maana pale huwa tuna kipengele cha msanii aliyefanya vizuri international ambacho mara nyingi Watanzania ndio wanaopiga kura na sisi wenyewe na majaji wanashiriki. Kwa kama kuna msanii ambaye amefanya vizuri ndani, amepiga show nje, hicho kipengele akiingia pale probably atapata hiyo tuzo, itakuwa ni ya kwake. Na tunaamini kupitia hiyo tunakuwa tumempongeza. Lakini bali na hilo pia huwa tuna nafasi ya kwenda kuwaona. Lakini sasa hiyo kuwaona ni katika namna ambayo mara nyingi tunaweza tukawaandikia barua za pongezi, wengine watapata vyeti vya kutoka kwetu, lakini imani yetu kubwa ni kwamba pale msanii anapopata tuzo, hiyo ndio pongezi kubwa anayostahili.